Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni only one thing, kuweza kusubscribe lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipendwa sana na wamekuwa kusema za ukweli wakiwa na majina makubwa sana kutokana na mkwanja ambao wamekuwa wakimiliki. E bwana, Zari ni mmoja kati ya wadada ambao ni matajiri wakubwa sana kwa kipande cha Afrika na ni moja kati ya baby mamas wa DiamondPlatnumz. E bwana, mtazamaji wangu nikwambie tu kwamba kuna uvumi ule ambao unasemekana kwamba maadui hakuna uadui wa milele wala hakuna urafiki wa milele, bali tu urafiki unaweza kuisha, lakini pia uadui pia unaweza kuisha. So Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kwa sasa hivi wanaenda kumaliza tofauti zao kabisa. Kwa sababu bwana, hii yote inatokana na kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana mpaka na kina Zari the Boss Lady, na ndio maana unaambiwa kabisa Zari the Boss Lady ameamua kumuita TanashaDonna Oketch na waweze kumaliza tofauti zao, kwa sababu ni kama vile tofauti zilikuwa ni nyingi sana na mambo yalikuwa ni mengi sana. Wengine team Zari the Boss Lady wakimtupia makombola team TanashaDonna Oketch, lakini pia team TanashaDonna Oketch wakimtupia makombora Zari the Boss Lady. So ikawa kama vile ni mchanganyiko ama ikawa kama vile ni shagala bagala, na kila mmoja akitaka kama vile aonekane yeye ni bora, ama mashabiki, kila mashabiki wanaona mtu ambao anampenda wao ni bora kuliko mwenzake. So kitu ambacho kikafanya kama vile TanashaDonna Oketch kuonekana ni bora, lakini upande mwingine Zari the Boss Lady kuonekana ni bora. So kitu hiko hapo bwana ndicho ambacho kikaonekana kwamba bwana Zari akaona mambo haya yote ya nini? Sisi wote ni wanawake, sisi wote ni tumezaa na mtu mmoja, kwa nini tuweze kumaliza tofauti zetu? So Zari the Boss Lady anaonekana kabisa kurizia na kuto kutaka ugomvi na TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli ni mzungu wa roho, na yule usishangae yuko vile kwa sababu ana uzungu ndani yake. Bwana, ukishakuwa na uzungu ndani yako basi lazima vitu ambavyo utakuwa unafanya vitakuwa vinaeleweka sana na kila mmoja lazima atahakikisha kwamba kitu unachokifanya kweli kipo alright. So bwana Zari kumaliza tofauti zake yeye na TanashaDonna Oketch ni kitu cha kupongezwa sana, japokuwa watu wengi wamekuwa wakitaka bado kuwashindanisha TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady, lakini kitu hiki hapa hakipo sawa, na kila mmoja lazima aamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao lazima wapewe respect zao kubwa sana na wapendwe sana, kwa sababu ni watu ambao kusema za ukweli wanajituma sana katika mambo yao. Hata siku moja hutakuja kusikia Zari the Boss Lady amefulia kipumbavu wala amefulia kijinga, bali anahakikisha kwamba anapambana, hata kama kweli Mwenyezi Mungu ataamua kuchukua mali zake, lakini tu lazima awe anapambana na itakuwa sio kinyonge. Unaambiwa ile pale, hata kama mtu anaweza akakufanyia kitu kibaya, lakini tu kwamba we mwenyewe umekuwa ukithabitisha ama ukithibitisha kwamba unaweza kufanya kitu kizuri kwake, basi mtu huyo hapo hata kama angekuwa adui angeweza kukuacha. So TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady ni watu ambao wanaonekana kwa sasa hivi kupendana sana kuliko maelezo. Unajua vitu vingine lazima ujiulize, hivi ni mwanaume gani ambaye asingeweza kuumia kuachana na TanashaDonna Oketch katika kipindi kile pale, halafu sasa hivi akamwona TanashaDonna Oketch huyu hapa mpya. E bwana, TanashaDonna Oketch kusema za ukweli amebadilika sana, sio yule tena. TanashaDonna Oketch sasa hivi ni star. TanashaDonna Oketch sasa hivi tumekuwa tukimwongelea kila siku kwa sababu ya yeye tu jinsi ambavyo alivyo. Tayari ni star, na star lazima aongelewe tu, na star siku zote Lazima awe mkubwa tu. So sasa hivi tunaweza kusema TanashaDonna Oketch lazima amuumize tu Diamond Platnumz, kwa sababu ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kashamwandikia aweze kupata vile vitu vikubwa, na ndio hivyo sasa hivi anavipata. Na kusema za ukweli amekuwa kila mmoja akimpenda sana TanashaDonna Oketch kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So bana, ni kitu ambacho ni cha kuigwa sana kwa TanashaDonna Oketch, lakini pia ni kitu ambacho lazima uweze kupambana mpaka yule mtu ambaye amekuwa akikuona haufai, basi siku moja aweze kuja ku appreciate. Kusema za ukweli, Esma lazima ajiulize mara mbili mara mbili kwamba ingekuwa vipi kama vile wasingemfanyia figisu TanashaDonna Oketch kuondoka katika maisha ya kaka yao Diamond Platnumz. Sasa hivi wangekuwa na value gani? Jibu, wangekuwa na value kubwa sana, kwa sababu kila mmoja ambaye angeweza kumcredit TanashaDonna Oketch angeweza kumcredit Diamond Platnumz, lakini pia angeweza kumcredit mtu ambaye ni familia ya Diamond Platnumz. Lakini bwana, ndio hivyo, ni kama vile bahati hiyo hapo ameikosa, na tuliona kabisa eti dada wa Diamond Platnumz siku moja, sijui alikuwa ni Queen Darleen anakuja eti kusema kwamba wadada anamuogopa kaka yetu Diamond Platnumz. How comes mdada aweze kumuogopa Diamond Platnumz? Kwa sababu yeye ana nini kikubwa hasa? Kwa sababu kama ni TanashaDonna Oketch, kusema za ukweli, ana kila kitu ambacho Diamond Platnumz anaweza akakifanya, kwa sababu kwenye maisha ni kula vizuri, kulala vizuri, na kujikimu na kila kitu. TanashaDonna hawezi, anaweza. Hayo mamali mengine hizo ni mbwembwe tu ndugu zangu. So TanashaDonna Oketch ataendelea kuwa juu pale, na ndio maana wakina Esma mpaka sasa hivi wamekuwa wakiumia sana. So bwana, kama kweli Alikiba ataamua kumpa support kubwa sana TanashaDonna Oketch, basi tutegemee pia output kubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wenyewe pia wanajituma. So akipata support kubwa kama ile ambayo ni ya King Kiba Alikiba, basi kusema za ukweli itaweza kumpush sana, na kusema za ukweli tutamuona TanashaDonna Oketch mpya yule ambaye hatujazoea kumuona, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa akipatwa na vizingiti vikubwa sana katika mziki wake, lakini pia katika maisha yake. Lakini sasa hivi ni kama Mwenyezi Mungu ameweza kumfungulia milango yake yote na kuonekana TanashaDonna Oketch sasa hivi ni bora sana kuliko msanii yote wa kike ambaye wewe umekuwa ukimjua katika bara hili hapa la Afrika. TanashaDonna Oketch amekuwa akibamba sana, amekuwa akipata respect kubwa sana, amekuwa akiheshimika sana na amekuwa akipendwa sana. So bwana, kama kukujuza tayari nishakujuza kila kitu, na hapo utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimemaanisha, lakini tu nikusihi kwamba ukidrop pia comment yako hapo chini itanisaidia sana, lakini pia itasaidia watu wengine kuweza kuinteract na kuweza kuhisi kwamba wewe una think kitu gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimeweza kukuelezea. Kwa hiyo utaweza kuandika comment yako hapo chini, lakini pia baada ya kumaliza hapo unaweza pia ukalike vile vile kama umeipenda, lakini usije ukadislike kama haujapenda. Lakini vile vile bana, usisahau kushare, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu nyingine pindi tu ambapo tutaweza kuziweka katika channel yetu pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.